Maana ya kutafakari na kuzungumza hapa ni kuanza kuwaza mawazo yaliyo kinyume na hali iliyoko. Ni mawazo unayoyalazimisha kwenye fikra yako. Ni sawa na kupanda mlima, kwa sababu yale mawazo ya kawaida yatakuwa yanateremka kama mto unavyoteremka toka mlimani kwenda baharini. Sasa haya mawazo tunayoyazungumza ya tafakari ni mawazo yanayopanda mlima, ni maneno ya Mungu unayachukua yaliyo kinyume cha hali unayoiona. Kwa mfano, watu wengi tunapokuja kwenye swala la mafanikio hawana mawazo sahihi. Mioyo yao imejaa mikosi, imejaa kwamba nina balaa, kwa sababu anatafakari kulingana na kinachotokea. Akienda kuuza mandazi yakaacha kuuzika, tayari anaanza kuwaza labda nina laana, labda mimi sio mbarikiwa. Ana mambo anayoyawaza kulingana na mazingira. Mtu anapochelewa kuolewa anaanza kuwaza labda mimi sio mzuri, labda mimi nina roho ya kukataliwa. Watu ambao wamekuja kuombewa kwangu wa kike ambao hawajaolewa au wameolewa wakaachika, wanakuja kusema nina roho ya kukataliwa. Unamuuliza, roho ya kukataliwa juaje uko nayo? Sasa mimi kwa sababu mpaka saa hizi kila mwanaume ananiangalia tu, hataki kunioa. Nilikuwa nimeolewa nikaachwa, mimi nadhani na roho ya kukataliwa. Yaani awaza tu kwa sababu ya yale yaona. Sasa fikra ikiwa huko, maana yake unatafakari kuachika, unatafakari kukataliwa, lazima roho itajitengeneza kutokana na unayoyawaza, kwa sababu mwanadamu ni mtawala dunia, anamiliki na kutawala pamoja na Kristo. Sasa kama utaruhusu visivyo vya ufalme vitaanza kufanya kazi. Kwa hiyo unalazimisha kutafakari vitu tofauti na unayoyaona. Kwa mfano, kila mahali ukienda unaambiwa mtu gani wewe, kwanza sijui. Usiwaze hayo wanayosema au usitafsiri unayoyasikia. Anza kulazimisha kichwa chako kuwaza, mimi nina kibali, mimi ninapendwa, mimi wa Mungu, mimi ni na kila ninakokwenda ninakubalika. Kwa hiyo hayo unayoyawaza, ingawaje kutoka unaona vingine. Sijui mnaelewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tafakari inayozungumzwa kwa ajili ya mtu anayetaka kufanikiwa, na hii hoja ndio ninayoanza nayo kwa somo letu la leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba basi, tumesema ni watu serious, maana yake una Biblia yako na una daftari lako. Naomba tuangalie. Utakuwa ni mtu tafakari yafuatayo. Tangu nikiwa mtoto mpaka nimezeeka, sijawahi kuona mwenye haki akiomba chakula. Hilo ni neno la Mungu. Unatafakari usiku na mchana. Sijawahi kuona mwenye haki akiomba chakula, kwa hiyo nitakuwa na chakula siku. Unatafakari nini? Zaburi ya 84 mstari wa 11 inasemaje? Zaburi ya 84. Hebu tuangalie Zaburi ya 84. Zaburi ya 84 anasemaje? Biblia inasema mstari wa 11, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima chema hao waendao kwa ukamilifu. Kwa hiyo kuna kitu chema chochote Mungu hata ninyima. Kwa hiyo unatafakari na ukiwa na taraja ya kuona mema kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu hata wanyima chema hao waendao kwa ukamilifu. Mungu hata ninyima chema kwa sababu mimi ndiye mtu nayeenda kwa ukamilifu. Unajitafakaria hivyo, unawaza hivyo, kama kuna kitu chema lazima kitanidondokea mimi. Unajiwazia hayo, ndio unayoyatafakari. Zaburi ya 57 mstari wa 7. Zaburi ya 57 mstari wa 7, Biblia inasema, Zaburi ya 57 mstari wa 7 anasema, moyo wangu uthabiti, moyo wangu uthabiti, nitaimba, nitaimba zaburi. Amka utukufu wangu, amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri. Watu wanaoamini mafanikio, iwe ni kwenye biashara na maisha ya kawaida au kwenye huduma, huwa hawaamki saa 3 saa 4. Wao wanaamka alfajiri. Na wanapoamka alfajiri, wanaanza kuamsha utukufu walionao. Kila mmoja aliyezaliwa duniani kuna kitu Mungu alichompa wakati anakuja. Hicho kitu lazima ukiamshe. Ndicho kinachokupa mafanikio. Ndicho kinachovuta kwa ninyi wakina dada mtu wa kukuoa wa namna gani. Ndicho kinachovuta kwa wale mnaotaka ajira watu wa kukuajiri na ajira ya namna gani. Ndicho kinachovuta wateja kwa nyie mnaofanya biashara. Amka utukufu wangu. Unauamsha namna gani? Kwa kuimba. Unauamsha namna gani? Kuimba sio lazima iwe yu mwema, yu mwema. Kuimba ni kurudia rudia maneno ambayo ndio kutafakari kwenyewe. Kwani unapoimba si wewe unarudia maneno? Ndio maana ya wimbo. Ndio maana kuna wengine hawaimbi, wanasema wanafoka, wana rap, lakini inaitwa kwamba ameimba maadamu amerudia maneno. Kwa hiyo wewe unaamka asubuhi na kusema Emmanuel ni mtu uliyebarikiwa. Kila mtu huko nje anakungoja. Umepewa neema, umebarikiwa, mkono wa Bwana uko juu yako. Leo utauza, utauza mpaka utashangaa. Na leo unajiwekea malengo. Na leo ninauza 200,000. Na leo ninauza milioni. Na leo nauza milioni 10. Ni kulingana na mali unazouza, kwa sababu kila kitu nakifanya sawa sawa na mazingira. Nimekuambia toka asubuhi, akili yako inahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye haya mambo ya kimungu akili inahusika. Baba mmoja alisema Mungu amesema naye ajenge jengo la kanisa, lakini paa akaliweka lililo flat kama hii ceiling board yetu tunavyoiona. Na hilo eneo huwa linashuka barafu. Kwa barafu zilivyoshuka tu mara moja lika collapse. Kwa sababu hakufikiri, kwa sababu eneo lenye barafu kama zitakuwa zinashuka na paa liko hivi, maana yake zitakaa. Lakini likikaa hivi, maana yake zitateleza, zitadondoka na jengo litabaki salama. Hiyo maana yake unatumia akili ya kawaida, unaelewa. Kwa hiyo tunapozungumza mambo ya rohoni, hatumaanishi akili zako hazitumiki, ila usizitegemee. Usione mtu analala kanisani na ukajua ni mjamzito ukaanza kukemea. Utakayekuwa namkemea ni mtoto, maana mtoto akilala na mama yake analala.
Kwa hiyo hapo unatumia akili tu ya kawaida, utakuwa unapambana na kitu ambacho sicho. Mpaka hapo tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akili yako ni ya muhimu. Sasa asubuhi unaamsha utukufu wako kwa kutafakari. Kutafakari ni kutengeneza picha zinazolingana na unachotamani kifanyike. Na urahisi wa kuzitengeneza hizo picha kwenye moyo wako ni kwa kutumia maandiko. Biblia inasema kwenye Mithali ya 30 ya 16 na mstari wa 20. Mithali ya 16 mstari wa 20. Mithali ya 16 mstari wa 20 anasema atakayelitafakari neno atapata mema. Kwa hiyo wewe tafakari neno. Mfano mrahisi ni kwamba unaumwa kiuno, unashindwa kusimama, lakini kutafakari neno sio kusema sasa hivi nilivyo ina maana nitakuwa siendi kuhubiri, hivi nilivyo ina maana nitakuwa siwezi hiki na hiki, Mungu naona hivi. Wala hivyo hujatafakari, ila umeenda sawasawa na upepo unakoenda, umeenda sawasawa na mto unakoenda. Tafakari inayotakiwa ni kuwaza mwenyewe, aliutoa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu. Kwa hiyo unajiona ukiwa kawaida kama ulivyokuwa kabla, unatengeneza picha ya namna hiyo. Kama ulikuwa umeshaanza kushindwa kutembea kama mimi nilivyokuwa, unaanza kujiwaza nikiwa natembea tena, unajiwaza ukiwa unakimbia tena. Hivyo ukifanya hivyo unatafakari neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa leo unakosa hata kodi ya chumba chako unacholala, lakini unajiwaza, unajiweka kwenye kuwa umekuwa mwenye nyumba na unapangisha, umejenga na una nyumba. Unawaza hivyo, unawaza mpaka moyo wako unajaa. Ukishajaa hivyo ndipo unaanza kuomba. Watu wengine maombi yetu hayajibiwi au yanakuwa ni maombi yasiyo na nguvu, ni kwa sababu tunaomba kabla. Usiombe kabla. Pata muda wa kutafakari mpaka moyo wako ujae unayoyaamini. Yaani maana yake yafikiri mpaka hayo unayoyawaza na kuyaamini yamekuwa kitu halisi. Unaambiwa kama unajiandaa kwenda kuhubiri mkutano, ukiwa kwenye maombi yako ufike wakati huombi wala hufanyi nini, ila unajiona ukiwa kwenye ule mkutano, unaona watu wakiokoka, unaona watu wakiponywa, na ukiona idadi hata ya waliokuja. Hivyo ndivyo nakamilisha mchakato wa maombi yako. Lakini kama unamaliza tu kuomba hivi unalala, unamaliza tu kuomba hivi unaanza kuzungumza na kufanyaje, maombi yako mchakato haujakamilika. Kwa hiyo na kwenye eneo la mafanikio ya kawaida, ili uone nguvu ya Mungu ikikuwezesha, anza kutengeneza utaratibu wa kuna tafakari, na tafakari ilingane na unayoyaamini katika upande wa hayo mafanikio. Jione nyumba utakayokuwa umejenga, jione ukiwa umemiliki nyumba, lione hilo gari utakalonunua, jione ukiwa unaliendesha au umekaa pembeni unaendeshwa. Lione unavyoitengeneza picha ile, unashiriki mchakato wa uumbaji. Atakayelitafakari neno ndiye atakayefanikiwa. Sasa nikilitafakari neno, maana yake ninaweka mawazo tofauti na hali ninayoiona. Ni sawa ungelikuwa wewe ni Hana, mwenzako tayari ana watoto wanne, halafu anakucheka huna watoto, lakini unajiona upo kwenye umri wa wewe bado una umri wa uzazi, lakini umepimwa ukaambiwa huwezi kuzaa. Mme wako una uhakika yeye ni mzazi, maana amezaa na mwenzako. Wewe hapa ni Hana, kama jina lako lilivyo Hana, na kweli huna watoto. Watu wanasema hana watoto, ingawaje Hana Kiebrania ni neema, unahitaji kuwezeshwa. Sasa unapotaka kufanikiwa, wewe angalia vinginevyo. Yale maneno yanayosema mwanamke tu, unajaza choo tu, sijui mwanamke sijui nini, mwanamke ni leba mwenzangu, yaani hata ukipewa matenge hamna kitu, hata ukibusiwa mara 200 haina kitu, wewe huna mtoto, unasema namna hiyo. Wewe hayo maneno yote unayaacha, yanakuwa kama vile bata amemwagiwa maji, lakini maji yakienda kwa bata huwa hayaingii kwenye ngozi yake. Unajikung'uta, unabaki kawaida. Wewe unaanza kutafakari ukiwa mwenye watoto, kwa sababu hakuna aliye na ushirika na Mungu wa agano asiyekuwa watoto, kwa sababu ya vile agano lilivyo. Wewe uko kwenye ndoa, mume yupo, na kwamba umeambiwa tu tumbo ndio halitazaa kwa sababu za kimaumbile, lakini kwa Mungu hakuna hicho. Unaanza kujiwaza ukiwa umetunga mimba na ukiwa unazaa na ukiwa na watoto. Ndivyo Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana ya kutafakari neno. Ukitafakari namna hiyo, lazima yake utafanikiwa. Hebu tuangalie tena Zaburi ya 46. Zaburi ya 46 na mstari wa 11. Zaburi ya 46 na mstari wa 11. Zaburi ya 46. Wote mnaotuangalia sasa kwenye mtandao, somo letu ni mafanikio ya mwenye haki. Katika mwendelezo la somo, usimwonee wivu asiye haki. Mwenye haki amekusudiwa na Mungu kufanikiwa. Kwa hiyo huna sababu ya kumwonea wivu asiye haki. Wewe utafanikiwa tu. Mstari wa 11 unasema, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana wa majeshi yuko pamoja nasi. Kwa hiyo unavotoka kufanya biashara zako, ziwe ni za umachinga au ziwe ni za kukaa mahali kwenye genge au ni kwenda kwenye duka ama ni kwenda wapi, wewe jua Bwana yuko pamoja na wewe, hauko peke yako. Yeye ndiye anayekutengenezea matangazo, yeye ndiye anayekutambulisha kwa watu, yeye ndiye anayevuta wateja. Na tulia, tafakari, amini kufanikiwa. Yaani moyo wako uwe na uhakika wa mafanikio tofauti na fikra ya kushindwa. Hiyo ndio ijae moyo. Anasemaje kwenye Zaburi namba 1? Hebu tuangalie Zaburi namba 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ufunguo wa kutafakari kwenye kipengele cha kufanikiwa. Zaburi namba 1, tuanze na mstari huo huo wa kwanza. Anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri lao wasio haki. Wewe kuamua kuokoka tayari haupo kwenye shauri la wasio haki. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Wewe kutokujiunga na wezi, kutojiunga na watu wanaofanya mambo ya dhambi na uovu, umetimiliza hili andiko. Wala huketi barazani pa wenye mizaha. Wako watu ambao wanachukulia mchezo mambo ya Mungu, wanachukulia mchezo mambo mbalimbali, wana mizaha isiyokuwa na tija. Hili neno halimaanishi kwamba haturuhusiwi kutania, kuweka utani kidogo kwa lengo la kucheka na kufurahi. Halimaanishi hivyo.
Watu wa Mungu pia wanaweza kaweka jokes kidogo kwa ajili ya kuweka mambo yakae vizuri, lakini sio kuwekea mzaha mambo yanayojulikana kuyafanya kama, yani mambo makubwa kuyafanya kama madogo. Usifanye mzaha. Yani maana yake hapa, usiwe unaendekeza mtu anayefanya mambo mazito kuyafanya kama ni mambo madogo. Mfano, swala kwenda ibadani sio jambo dogo. Swala kutoa sadaka sio jambo dogo. Swala kuishi maisha takatifu sio jambo dogo. Kwa usimruhusu mtu yeyote anayekuletea kitu kama vile hicho kitu ni hakina maana sana. Huo ni mzaha. Mzaha mwingine ni wa kwenda kwenye mazingira ambayo hayawezi kueleweka. Kwa mfano, kuna watu wengine badala ya kujisafisha mwenyewe kwa wembe wake na vitu vyake mwenyewe. Kwa mfano, Dar es Salaam zimeanzishwa saluni za kwenda kunyolewa sehemu za siri. Unaenda unalala chali, unaanza kunyolewa sehemu za siri. Huo ni mzaha. Sasa unafanya namna hiyo, utatenda dhambi. Na kwa sababu ni sehemu za siri, lazima utakuwa peke yako na huyo anayenyoa. Na hao watu wana akili mbovu. Mwanamke anayemnyoa mwanaume, mwanaume anayemnyoa mwanamke, hata kama milango haijafungwa, lakini mko wawili. Huo ni nini? Ni mzaha. Wewe unamruhusu mtu aongea na wewe maneno ya ajabu ajabu, anapitisha mkono wake kila mahali kwenye mwili wako, na wewe ni mwanamke. Wataalamu wanasema wanawake wanaweza kuamka mwili wao kwa mapenzi hata kwa mtu asiyempenda, maadamu ameruhusu maneno na flirting. Flirting ni kupitishwa mkono wa mtu huyo kwenye mwili wako kwa muda mrefu. Sasa ukifanya hivyo unafanya mzaha. Kwa hiyo uwezekano wa kujikuta kunatendeka dhambi upo. Usifanye mzaha, usikae na watu wenye mizaha. Hivyo ndio maana ya hilo neno. Kwa hiyo kwenye mizaha maana yake ni kufanya kilicho serious kama maandiko yanavyonena, kukifanya kama kidogo kwa maneno na mazungumzo, au mambo ambayo yanaweza kaleta hatari unayafanyia mzaha. Mshumaa unaweza ukaunguza nyumba, wewe umeusogeza kwenye pazia, likikuta moto tayari mshumaa unaweza ukasababisha moto. Umeweka karibu na kochi lina makusheni ya kawaida haya yana sponji, inaweza kulipuka ikaleta shida. Huo unafanya ni mzaha. Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza kuleta hatari unakichukulia kiwepesi, ndio mzaha wenyewe. Umenielewa mtu wa Mungu? Usifanye mzaha katika maisha. Sasa anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Huyu mtu ni mtu ambaye anapendezwa sheria ya Bwana. Maana yake anapenda kusoma neno, anapenda kuhudhuria mahali kunakofundishwa neno kama hivi. Sheria ya Bwana inampendeza. Anapenda kukaa na watu watakaokuwa wanajadili neno la Mungu. Sio kwamba anafurahia ikawaje tena, anafurahia maneno ya umbea. Nilishajua hata mimi mwenyewe maneno ya umbea yana utamu, kwa sababu umbea hauna raha kama mtu huyo sio humchukii. Ukiwa unamchukia mtu halafu unaletewa mabaya yake, yamempata mabaya, akapata na nini? Yaani Mungu aongeze zaidi. Hayo ni mambo yasiyofaa. Lakini wewe unapendezwa na sheria ya Bwana, una raha ya kusikiliza neno. Wewe ndivyo ambavyo Mungu anasema. Na hiyo sheria ya Mungu unaitafakari usiku na mchana. Unatafakari, nimeolewa, nimezaliwa wa kike, ninalo tumbo la uzazi, ninazo nyonyo za kunyonyesha mtoto.
Kabla sijawa katika umri wa kuzaa watoto haujapita, nitakuwa na mume, nitakuwa na familia. Unatafakari familia yako, hausemi kanisani kwenyewe wengi ni wakina dada, nitaolewaje? Basi nianze kuzoea kutokuwa na mume. Hapana. Hivyo hutafakari neno, unatafakari kinyume chake. Wewe tafakari hailingani na mazingira unayoyaona, ila unalazimisha ufahamu wako kuona kitu kinyume na unayoyaona kwa macho. Umefanya biashara, huoni wateja, unatafakari kufanikiwa kuuza vitu vyote ulivyonavyo. Inakuwa sio jambo jepesi, lakini unalazimisha ufahamu wako kutengeneza picha za kufanikiwa. Hivyo ndivyo kutafakari. Ukitafakari namna hiyo, neno la Mungu limesema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Unakuta mtu anafanya biashara, lakini fikra yake ina uhakika wa kudhulumiwa, akili yake ina uhakika wa kukosa wateja. Kwanza watu siku hizi hawana pesa. Ukishaanza kuwa unawaza hivyo watu hawana pesa, usitoke kuuza kwa sababu hutauza. Ukiwa unawaza kwamba watu huwa wanadhulumu, usitoke kufanya biashara kwa kukopesha. Lakini yuko mwingine anaweza akaleta vitu hapa, anawapa watu, na anaweza hata asiwe serious sana kujua nani kachukua na nani hajachukua. Lakini wewe utashangaa na macho yako watu hao wanavyoogopa kumdhulumu, wanamletea hela zake zote. Ni kwa sababu ya fikra. Mimi nimewahi kumwona mtu yani anagawa tu vitu vyake hivi, nikawa nasema huyu ataona. Lakini siku hiyo hiyo watu walileta pesa, nikashangaa. Ni kwa sababu mambo yote yanaenda sawasawa na moyo wako. Kinacholeta mafanikio ni moyo. Sasa uwe ni moyo uliojaa hayo mafanikio, lakini moyo uliojaa kwamba nitashindwa, moyo uliojaa kwamba nitakufa mapema, moyo uliojaa kwamba nitakufa maskini, moyo uliojaa kwamba maadamu siibi sitafanikiwa, maadamu sio Freemason sitafanikiwa, maadamu nimeokoka mimi pesa hazitakuja. Huwezi ukafanikiwa, kwa sababu ili ufanikiwe moyo wako uwe ni moyo ulioshawishika. Nilisema wiki iliyopita, kufanikiwa lazima ushawishike. Lazima ushawishike. Nitakupa mfano. Katika Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 kuna simulizi ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa mke wa nabii. Nabii akafa. Huyu mwanamke alimtegemea mume wake, lakini walikuwa na madeni, kwa sababu unaweza kumbe ukamtumikia Mungu lakini ukawa na shida ya fedha kwa sababu huzifuati kanuni. Kumtumikia Mungu sio ndio sababu ya kwamba hutakuwa na shida ya fedha. Ziko kanuni za fedha ni zingine, na kwamba umeokoka si maana yake hutakuwa na shida ya fedha. Unaishi maisha ya utakatifu sio kwamba ndio hutakuwa na shida ya fedha. Kanuni za fedha ni zingine, ila kwa wewe uliookoka zimerahisishwa. Kuwa kwamba umeokoka sio garantii utafanikiwa ndoa. Ndoa ina kanuni zake, lazima zifuatwe. Usipozifuata utashindwa hata kama wewe umeokoka. Ndio maana unaona leo hata waliookoka wameachika, wameacha. Watakueleza maelezo mengi. Tatizo, kanuni hazikufuatwa. Ama wakati mtu anaanza ndoa yenyewe au wakati ndoa inaendelea. Sasa wewe unaoa, kwa mfano unaweza ukaoa katoto. Ukioa katoto, Uwe na uhakika atashindwa, maana bado hajui maisha. Kwa nini unavyooa uoe mtoto? Oa mtu mzima mwenzako. Unapomaanisha mtoto, maana yake umri wake bado mdogo. Wasichana wanaoolewa chini ya miaka 22 wanakuwa bado watoto. Hata kisayansi, hata maumbile ya mwanamke yanakuwa yamefaa kwa kuzaa na kukutana na mwanaume akiwa mtu ana miaka 22 na kuendelea. Anayeolewa kabla ya hapo tunasema ndiyo ni baraka, lakini kuna shida ya nini? Ya ufahamu. Uwezekano wa kwamba anaolewa akiwa hajui anachofanya upo. Sasa huyu nabii wa Bwana sijui alikosea nini, lakini akaishi maisha ya madeni. Ikafika siku akafa. Wakati Biblia imesema mwenye haki aache urithi, yeye aliacha madeni. Mungu atusaidie sana. Isifike hatua ninalala halafu kumbe nimetangulia mimi, mke wangu amebaki na watoto wanarithi madeni. Mbaya sana. Na usipokuwa mwangalifu itatokea hata kwako, kurithisha madeni badala ya kurithisha mali, kwa sababu hujafuata kanuni. Yule mwanamke alivyokuwa ameachwa na mume wake, akajua huyu nabii wa Bwana alikuwa anafanya kazi Chemichemi za Uzima, walikuwa wanafanya kazi na mtumishi wa Mungu Emmanuel. Akaenda kwa nabii Elisha. Elisha akamuuliza yule mwanamke, unakuja kwangu sasa, kwani unajua mimi nina benki, wala kwamba mimi na mapesa mengi nitakayolipa hayo madeni mliokuwa nayo? Mimi sina. Hili ni somo kwako, ni somo kwa mtumishi yeyote mwenzangu. Uelewe hivi, pesa haziko kwa huyo mtumishi mwenzako mnayefanya naye kazi, hata kama yeye ni mkuu wako. Yaani kama hivyo wakina Edith, wakina Msepuka na mimi na Sara, wadhani kwamba kwa kuwa mimi ndio mchungaji kiongozi hapa, pesa wanazozihitaji nazo mimi sinazo. Ukitaka kufanikiwa, mwangalie huyo aliyekuita. Kwa hiyo wale wakaambiwa, yule mama akaambiwa, mimi nitakusaidiaje? Ni sawa na wale wanawake walikuwa wanalia wamekula watoto wao. Mfalme akasema nikusaidieje? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Kwa maana mwanadamu ana mpaka, namna atakavyokusaidia ana mpaka, kwa sababu na yeye ana mahitaji yake, na yeye anamwangalia huyo huyo tunayemwangalia wote. Kwa hiyo kwa nini na wewe usimwangalie huyo huyo? Na wana wa Mungu, inawezekana kabisa kumtegemea Mungu, na Mungu hajawahi kumwangusha anayemtegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule mwanamke alivyokuwa amekwenda kwa nabii, nabii akamwambia, mimi nitakusaidiaje? Una nini nyumbani kwako? Hapo ndipo nitakiwa kuelewa. Akaulizwa una nini? Ndipo hapo ninavyokuambia kwamba mafanikio yanategemea moyo wako. Akaulizwa una nini? Kama ni akaunti haina pesa, tuna madeni. Kama ni mahindi hayapo. Chochote kile hakuna. Lakini akaendelea kuambiwa una nini? Kwa sababu usipokuwa na kitu, mimi sina namna ya kukusaidia. Na hata Mungu hawasaidii wasiokuwa na kitu. Watu wengi huwa hawaelewi sana huo msemo. Yesu mwenyewe alisema asiyekuwa nacho atanyang'anywa hata kila alicho nacho. Ina maana anacho. Huyo anayedhaniwa hana huwa anacho. Hicho alicho nacho atanyang'anywa kwa sababu anaona hanacho. Nimeeleweka? Do you get me right? Yaani huyo ambaye hana Atanyang'anywa hata hicho alichonacho kama ataona hana. Ni mtazamo wako. Vile unavyoona kwamba huna ndivyo utakavyoendelea kuwa huna. Kwa hiyo hata ulivyonavyo vichache utanyang'anywa. Hilo gauni lililobaki litaliwa na panya. Hilo gauni lililobaki litaungua kwenye pasi, kwa maana unaona huna. Vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyojiona ndani ndivyo utakavyokuwa nje. Amini mafanikio kwa kujaza uhakika kwamba unavyo. Usidanganyike na yale maneno ya Ayubu, nalikuja uchi, nitarudi kwa Mungu nikiwa uchi. Watu wakaamini kuja uchi maana yake ni kuja umaskini, na kwa hiyo wakubali umaskini. Lile neno halikumaanisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili begi hapa halijafunikwa nguo yoyote, kwa hiyo liko uchi, lakini ndani kuna vitu. Waweza kuwa uchi, lakini ndani you are loaded. Hiki chungu hapa cha maua kinaweza kufunikwa kitambaa, maana yake kimevikwa, lakini kinaweza kiwe na vitambaa kama kilivyo sasa. Kwa hiyo kiko uchi, lakini ndani chaweza kuwa na hazina ya dhahabu. Na mtu yeyote aliyekuja duniani amezaliwa uchi ndio, lakini alikuja akiwa amejaa. Utajiri huupati kwenye mshahara wa kazini. Utajiri huupati kwenye biashara unayoifanya. Utajiri huupati kwa namna yoyote. Utajiri unao tayari. Lazima uone unavyo tayari ndani. Pamoja na kusoma, pamoja na kuangalia maandiko, pamoja na kusikiliza mahubiri, pamoja na kufanya vyote, hiki nilijifunza kwa gharama. Sikuwa najua pamoja na uhubiri wangu, sikuwa najua pamoja na kukaa kwenye wokovu, mpaka Mungu aliponifundisha tena kwa machozi. Siku nilipofuatwa nikaambiwa, baba, tunaomba hela ya sukari. Wakati huo Ruth alikuwa bado mdogo kabisa, ana miaka 2, anakunywa maziwa yanawekwa sukari. Siku hiyo sukari ilikuwa inanunuliwa shilingi 100. Ilikuwa inanunuliwa shilingi 100. Mchele ulikuwa unanunuliwa shilingi 400. Lakini sikuwa nayo shilingi 100. Wakaja tena kwa jambo lingine, nikamwambia kama nimewaambia sukari sina, hicho kingine nitakuwa nacho. Nilikuwa nimejipanga kutoka kwenda kutembelea waumini. Hata safari yenyewe nikaahirisha. Nikarudi ndani nikaanza kuomba. Nilipokuwa ninaomba nikakumbuka mambo mengi sana. Kwa hiyo nikaanza tu kulia. Hayakuwa maombi. Lakini baadaye nikarudi kuanza kuomba huku nikiwa nalia. Ilipofika saa 5 akaja mama mmoja, siku hizi asali hapa na walishahama Dodoma, akaja na bata. Nikasikia mlango unagongwa kang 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 kang. Nikasema sitafanya kama wanavyofanyaga wengine kwamba mlango usifunguliwe. Wakati ulipokuwa naomba malaika wa Bwana anaweza akawa ndio amejibu. Kwa nikatoka. Nikaambiwa kuna mama mmoja anakutafuta kwenda, mchungaji, nimeona nikuletee bata huyu. Hicho ndiko kilikuwa chakula cha siku hiyo. Lakini nikarudi kuomba. Nikasema maana yake nini? Sijashindwa kufanya chochote ambacho ningeweza kufanya. Lakini niko hivi ni kwa sababu nimeitika ulichoniambia nifanye. Lakini sadaka haziletwi. Sio kwa langu. Kwa nini mimi ninakuwa hivi na kushindwa kuitunza familia? Biblia imesema ni sawa na mtu asiye haki.
Ni sawa na mchawi, ni sawa na mtu wa vinyago. Nikishindwa kuitunza familia yangu, sina kisingizio. Kuwa mhubiri ni swala lingine. Nina familia, ninatakiwa niitunze. Nikishindwa kuitunza, neno aliloandika Paulo kwa Wathesalonike linanihusu mimi, ni sawa na asiye haki. Sijafanya kwa makusudi au nimefanya kwa makusudi, hilo neno bado linanihusu. Ni lazima niweze kuwatunza watu walio wa nyumba yangu. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Usipoweza kuwatunza watu wa nyumbani mwako, wewe ni sawa na asiyeamini. Sijui mnaelewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa watu wa kiume, hilo mwe makini nalo sana. Usiwe na familia, una mke na watoto, huwezi kuwatunza. Hata kama utaniambia wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe ni nani, wewe ni nani, vyovyote vile, utakatifu wako unarudi kuwa hauna maana usipoitunza familia yako. Ndivyo maandiko yanavyosema, kwa sababu toka mwanzo Mungu aliweka mwanamume awe chanzo cha mahitaji yote ya nyumba yake. Na unapokuja kuanza kuitwa baba, wewe ni chanzo cha mahitaji yao wote, kuanzia mke na watoto. Ndio maana ya neno baba. Maana ya neno baba is a source. Ndivyo maandiko yanavyosema. Soma Biblia yako vizuri. Sasa nikawa nalia kwa sababu mimi sio mtu wa namna hiyo. Mungu alisema na mimi kabisa. Ninaamini mpaka leo kwamba ni Mungu alisema, kwa sababu aliniambia havipo, kwa sababu wewe unaona havipo. Kwa hiyo nikalielewa vizuri andiko linalosema kama moyo wa mtu unavyoona ndani ndivyo alivyo, na kama unaona huna, utaendelea kuwa huna. Hata ukienda mahali ambako watu wangeweza kutoa sadaka ya laki, hawatatoa, watatoa 1000, kwa sababu wewe unaona havipo. Atakuja mwingine hapo hapo unapodhani hakuna fedha, zitatoka pesa, utakuwa unasema kumbe hawa watu wana pesa. Hawatoi sio kwa sababu hawana, wanatoa kulingana na vile ambavyo wewe unayaona mambo yalivyo. Hapa nazungumzia kwa habari ya watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio lazima wawe ni wale unaowahubiria. Nilipoelewa hivyo, hata hiyo nyumba haikujengwa kwa fedha walizokuwa na changa waumini. Watu walikuwa wanakuja, mtu na bahasha yake 200,000, 200,000 kipindi hicho, wakati mfuko ni 50,000, ni 4,000. Mtu amekuja na 200,000, maana yake amekuletea mifuko 50. Mungu alifanya watu wanakuja kila wiki, wawili watatu wana 200,000 mbili, nyumba ile ikajengwa. Na waliokuwa wanafanya ubishi kanisani wakaanza kulalamika, mchungaji unajenga bila kutushirikisha. Niliwashirikisha kwenye kikao, mkasema tutatoa wapi mamilioni? Umeelewa mtu wa Mungu? Acha kumwangalia mtu yeyote, usimwangalie. Wewe mwangalie Mungu. Wewe si unaamini Mungu amekuita? Na hata kama wewe sio mhubiri kama mimi, wewe elewa yuko Mungu aliyekufanya uweko. Yeye anahusika na mahitaji yako. Si yuko naye mwita baba? Huyo baba atajibu, atakupa mahitaji yako. Hebu sema amen. Kwa hiyo yule mwanamke akaambiwa una nini? Ndipo akakumbuka, nisiposema kitu chochote nilicho nacho. Akakumbuka, kwa sababu chupa ukimimina mafuta huwa hayaishi. Nina chupa ina mafuta kidogo sana, chupa ina mafuta kidogo sana. Akaambiwa nenda katake vyombo vingi. Hiyo hiyo chupa ndogo ilijaza mapipa na mapipa, ilijaza ndoo na ndoo, ilijaza madumu na madumu. Wakaanza business ya kuuza mafuta, wasiojua yalitoka wapi. Yametokana na muujiza uliotokana na kufundishwa na Elisha Lazima aone anavyo. Kutokea kwenye kujua anavyo, Mungu aitwaye El Shaddai atatoa mahitaji ya huyo mtu. Hebu sema amen. Sema tena amina. Mungu wetu anaitwa El Shaddai. Ni Mungu anayetupa mahitaji yetu na zaidi. He is God of more than enough. Anatoa na zaidi ya unachohitaji. Mtu mmoja nilikuwa nasoma ushuhuda wake jana, akasema, nikawa nasikia, nikaamua kusema simwombi mtu yeyote kitu. Kama yanayosema ni kweli. Akaenda kupiga magoti, akamwita Mungu na akajifunga moyoni mwake kabisa kwamba nisimwombe mtu. Mungu akamshangaza, akasema, he, kumbe yanawezekana. Kumbe yanawezekana. Mara nyingi hatupokei kwa sababu hata unapoomba unawaza, nafikiri Mungu atamtumia fulani. Ukiona hafanyi, unamwahi. Unaweza kuniazima hapo kidogo? Una short circuit mtembeo wa Mungu. Mkono wa Mungu utafanyaje kazi? Anza kujizoesha kutegemea mkono wa Mungu hata kwenye eneo la fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka yule mwanamke mwingine mjane? Eliya alienda akamwambia, nipe chakula. Yule mwanamke akasema sina, ila na unga kidogo na kwenda kutengeneza chapati nile, halafu nife, kwa sababu hakuna tena unga na hatuna pesa kununua kingine chochote. Nabii akamwambia, tengeneza kwanza kwa ajili yangu. Na Bwana anasema hicho ulichokuwa unafikiri kitaisha leo hakitaisha, kwa sababu unga upo na mafuta yapo. Mimi nikashangaa, Mungu anasemaje nimemwandaa mwanamke atakayekulisha? Nikadhani anampeleka kwa mtu tajiri, kumbe anampeleka kwa mtu maskini. Na hii ndio kanuni nataka ukaielewe. Watu wanafanikiwa kwa kuactivate agano. Kama unaandika, andika. Ili ufanikiwe, lifanye agano lifanye kazi na wewe. Linafanyaje kazi agano? Amini Mungu wa agano kukufanikisha. Watu wanafanikiwa kwa sababu ya imani, imani katika Mungu. Sasa kulifanya agano lifanye kazi, kimojawapo ni kuwa mwaminifu kutoa sadaka inayoitwa zaka. Ni kuwa mwaminifu kutoa sadaka inayoitwa dhabihu. Hizi sadaka mbili ni sadaka za agano. Yeyote anayefanya kwa sababu Mungu kamwambia, nenda pale kanisani, wewe huna fedha lakini peleka 100,000. Nenda pale kanisani, wewe huna pesa lakini peleka 50,000. Kwako kwa sababu huna 50,000 ni dhabihu, ni dhabihu kubwa, unaitoa kwa machozi, lakini shangaa kitakachotokea baadaye. Yeye Mungu unavyofanya namna hiyo, unathibitisha ya kwamba unamtegemea. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18, amesema hivi: utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kufanya utajiri, ili alifanye imara agano lake. Unapotoa zaka, unapotoa dhabihu, unalifanya agano kati yako na Mungu liwe imara, na maana yake umemkumbuka. Na atoae zaka na dhabihu anasema kwa Mungu, na kutegemea, sitegemei nguvu zangu, na kutegemea, sitegemei akili yangu. Kwa sababu ya muda sitasoma kuanzia mstari wa 11, lakini wewe nenda ukasome kuanzia mstari wa 11. Amesema kuna vitu viwili hapo. Kuna wanaomsahau Bwana kwa sababu wanadhani wamefanikiwa kwa nguvu zao, lakini kuna wanaomkumbuka Mungu kwa sababu wanajua wamefanikiwa kwa nguvu za Mungu. Hao wanafanya agano liwe hai kwa kumkumbuka.
Kumkumbuka Mungu ni kumfanya wa kwanza. Na maana ya kumtegemea Mungu ni nini? Angalia Yeremia sura ya 17. Maana ya kumtegemea Mungu, angalia Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Mwanzo nilidhani kumtegemea mwanadamu ni kuwaza kwamba nafikiri Sara atanisaidia, ngoja niende nikamwambie anipe. Hivyo ni kweli, ndio tafsiri yake. Lakini ni pia unapojitegemea mwenyewe. Neno kujitegemea na kumtegemea mwanadamu, yote mawili yanafanana na yote mawili yanavuta laana ya Mungu. Mungu hataki ujitegemee. Anataka utegemee watu, hataki utegemee watu. Hataki utegemee watu wala hataki ujitegemee. Anataka umtegemee. Na kumtegemea ndio maana unavyopata laki haraka unatoa 10,000. Au unaamua kabisa umepata laki unatoa 50,000. Pote ambayo nitakuwa mhitaji, lakini namtegemea Mungu. Huyu aliyenipa laki anaweza kunizidishia 50 kazidishwa mara 100. Nikawa na elfu ngapi? 50,000. Baadaye zitakuwa mamilioni. Ninamtegemea Mungu, sijitegemei. Anayemtegemea Mungu hawi mgumu kumtolea anaposikia msukumo, kwa sababu hata siku moja shetani hawezi kusukuma kutoa sadaka. Kaa ukijua shetani hawezi kukusukuma kutoa sadaka. Never on earth. Shetani hawezi kukusukuma kutoa sadaka. Labda unapokuwa unashawishiwa na hawa watu wanaotafuta pesa za waumini, wamefanya utumishi wa madhabahuni ni ujasiriamali. Lakini Mungu ndiye anayekusukuma kutoa sadaka. Ukiwa umetulia tu hivi nasikia msukumo, hizi hela ulizopata uzitumie zote, nitolee. Elewa ni Mungu. Wanaomtegemea Mungu, Biblia imesema katika mstari wa ngapi? Wa 6, atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakayotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Sasa kinyume chake, mtu anayemtegemea Mungu amebarikiwa. Anayemtegemea Bwana, anayemfanya Mungu kuwa tumaini lake. Kwa maana hiyo, geuza mstari wa 6, wanaomtegemea Mungu atakuwaje? Atakuwa mtu sio fukara, atakuwa tajiri aliye katika eneo lenye maji mengi, eneo lenye udongo wenye madini na dhahabu. Ndivyo inavyosema Kumbukumbu la Torati 8. Soma kuanzia mstari wa 5. Hao wanaomtegemea Mungu ardhi yao imebarikiwa. Na mimi nimeona ardhi yangu nikanunua kadogo tu, kumbe tayari imebarikiwa. Nimekuta huko kisima kina maji, utashangaa. Unaweza kufungua pampu toka saa 1 mpaka saa 1 jioni, maji hayaishi. Wakati wenzangu wananiambia visima wakiwasha maji masaa 3 ni mengi, maji lazima yaishe, wangoje ya vie tena. Mungu amenibariki maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ardhi yako watashangaa ina dhahabu, watashangaa kuna vito, watashangaa kuna maji mazuri. Hicho kisima changu kina maji mazuri kuliko haya ya serikali ya Mzakwe, kwa kuwa Bwana amebariki. Lakini neno linaendelea kusemaje? Hataona yatakapotokea mema. Umtegemee Mungu ili Mungu akupe kuwa unaona yanapotokea mema. Mnamfahamu Donald Trump, rais aliyepita wa Marekani kabla ya huyu aliyepo? Donald Trump anasema hivi, kilichomfanya awe tajiri Ni uwezo wa kuzungumza na watu akiwa anafanya biashara, ili kama kuna kitu cha kununua kwa milioni 100, yeye anakinunua kwa milioni 5. Na kuuza kitu cha milioni 20 anakiuza kwa milioni 100. Hicho ndio kilichomfanya awe tajiri. Sasa ili uweze kuuza kitu cha milioni chache ukakiuza kwa bei kubwa, ni kuwa na uwezo wa kuona mema yanapokuja. Watu wengi huwa hawana uwezo wa hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuona mema yanapokujia. Yaani mtu ana kitu chake, haendi kwa mtu yeyote, anakuja kwako. Nyumba ya milioni 100 anakuja kukuzia kwa milioni 5 tu. Ni nyumba yangu, we nipe tu milioni 5. Hati hii hapa. Unaenda kuangalia huko jiji, kila mahali, kila kitu kiko sawa. Ameamua kukupa hiyo hati na ni milioni 5 tu. Unashangaa. Na unakutwa Mungu amekuandaa milioni 5 nayo. Au hata kama huna, unaenda kutafuta kwa mtu mwingine anayekuamini anakupa, unakuja kupata. Ndivyo unavyowaona watu wameinuka sana. Ilikuwa ni kupitia kwenye uwezo wa kuona fursa ambazo wengine hawazioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Niliwapa mfano wa yule baba ambaye moyo wake ulisukumwa kuchukua mawe aina fulani mlimani. Baadaye likaja kampuni nayo yatafuta hayo mawe. Kwa kwani kampuni wangeweza kuajiri watu waende mlimani wakayatafute, lakini wakaambiwa yuko baba mmoja anayo kwenye uwanja wake. Wakaja kuyachukua yote kwa pesa kubwa. Baba mmoja alilima shamba eka 2 akazipanda kitaalamu. Likaja kampuni iliyotaka kuchukua, walikuwa wanafanya utafiti, wanayachukua yote kwa kuhesabu shina moja baada ya jingine. Inauzwa sio kwa bei ya hindi moja moja ambalo lingezaa humo. Inauzwa sio kwa mahindi ile atakayozaa humo. Inanunuliwa kwa bei ambayo wewe hutarajii. Mtu mpaka akajenga nyumba nzuri ya vyumba 4, uelewe eka 2 za mahindi haziwezi kufanya kitu hicho. Ni Mungu alikuwa amemwandaa na Mungu akatengeneza hiyo fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawezeshwa na kufanikishwa kwa nguvu ya Mungu, lakini kinachovuta mambo hayo ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kuna watu wanafuatwa, yuko anafanya kazi serikalini, lakini nakuja kampuni kutoka nje nasema tutakupa mshahara mara 20 ya unaopata, njoo tufanyie kazi kwa miaka 5. Unapewa benefits. Benefit ya kwanza ni kwamba unapewa mkopo wa nyumba kubwa, unapewa na gari bure na huduma nyingi tu. Unashangaa kwa nini asifuatwe mwingine? Mimi na akili kuliko wengine? Hapana. Moyo wako umevuta kwa sababu moyo wako unaamini. Nataka nikwambie, wewe una nguvu kuliko mchawi. Wewe una nguvu kuliko mwizi. Una nguvu kuliko anayedanga. Unaweza kufanikiwa kuliko hao. Lakini unakaa unajiwazia, mimi nitapata wapi pesa? Wanaume wanaponitaka mimi nawakatalia kwa sababu ya wokovu. Nitakaa maisha ya umaskini tu mpaka tu Yesu atanifuata. Okay, unachozungumza sio sawa, ila utakatifu unaoishi nao ni sawa, lakini unaruhusu umaskini ambao utaendelea kuja kwenye maisha yako. Moyo wako ndio unaokataa mafanikio. Nani kakwambia utakatifu na umaskini vinaenda pamoja? Ni wewe ndio unayewaza hivyo, lakini utakatifu wako ungeweza kabisa kuvuta utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ungewaza kibiblia, katika Mwanzo sura ya 26 mstari wa 16, Wafilisti waliokuwa ni wachawi, Wafilisti waliokuwa ni wafuga majini, Wafilisti waliokuwa ni watu wa mambo ya uganga na mafrimason, walikiri Isaka ana nguvu kuliko wao. Isaka ana nguvu kuliko wao. Kwa hiyo wewe una nguvu kuliko wao. Hebu sema amen. Sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunarudi kwenye Kumbukumbu Torati sura ya 8 mstari wa 18. Utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu Kwa hiyo wewe una nguvu, sio nguvu ya hirizi anayotumia yule unayemwonea wivu. Wewe una nguvu, nguvu ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wewe una nguvu, sio nguvu ya yule aliyepata vitu kwa kuiba. Wewe una nguvu za Mungu aliyeumba mbingu na nchi, sio nguvu za yule mwanamume aliyempa huyo mdada unayemwonea wivu. Amepewa gari, na huwa wanapewa magari, hawapewi hati. Siku tu akizinguana gari limerudi, kwa sababu hapewi hati, anapewa tu gari. Uwe mwelewa, hakuna mafanikio yaliyo ya kweli yatokayo kwa Ibilisi, kwa maana kila kitu chema hutoka kwa Mungu Baba wa mianga. Hebu sema tena amina. Mimi ninaamini utafanikiwa, ila wewe mwenyewe amini. Anza kuwa na taraja la kufanikiwa. Yawaze mafanikio, waze utakavyokuwa unaendesha, waze utakavyokuwa na manyumba mawili matatu manne, waze utakavyokuwa na gorofa. Mbona wewe unayetuambia huna? Mimi nimefungwa kwamba nipate kutokana na wewe. Utakapokuwa na nyumba 10 unipe moja. Utakapokuwa na magari 10 unipe moja. Kwa hiyo mimi siko vizuri kwa sababu yako. Hivi unajua kwamba Biblia imesema kuhani atakuwa kama vile watu wake? Ninyi mkiwa matajiri na mimi nitakuwa matajiri, nitakuwa tajiri. Lakini ukiona bado ni maskini, ni kwa sababu hata ninachokipata leo leo tu tayari nimetoa vingi tu. 10,000 10,000 zilizonitoka zinazidi 4. Sasa nitakuwaje tajiri? Kwa sababu watu wangu ni maskini na wana shida, nataka niwasaidie. Hebu sema amen. Kama watu wake walivyo ndivyo atakavyokuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu anza kuinuka. Ninakomaa hivi ili ufanikiwe. Kwa sababu najua ukiwa na shamba zuri zuri utanigawia hapo kasehemu. Utakapokuwa na magari utanipa tu gari zuri. Utakapokuwa na manyumba utanipa tu nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kuna watu wanaenda kanisani wanatoa sadaka, funguo za gari na kadi yake. Wanatoa sadaka, funguo za nyumba na kadi yake, hati ya nyumba. Hizo ndio sadaka. Utakapoanza kuwa unatoa sadaka ya namna hiyo, mimi nitabaki kawaida. Lakini unashindwa kutoa kwa sababu huna. Bado unapanga, utatoa nyumba ya kupanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani nataka uelewe na kuambia kwa moyo wangu wote, kwa sababu najua mafanikio yako ni mafanikio yangu. Ndio maana nakuombea, wala usione hivi, nakuombea sana. Watu mngeelewa kwa nini wakati mwingine nakuwa mkali. Ni wivu tu unakuja moyoni. Nawaza nimeandaa kitu kizuri, watu hawatokei, nakasirika kwa sababu tu ya wivu. Mungu afanye kitu. Nakuwa nasema, yani watu hawa hawaoni uzito wa hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakupa nguvu za kufanya utajiri. Wale Wafilisti wakathibitisha Isaka alikuwa na nguvu kuliko wao za kufanya utajiri. Ndio maana akalima mahali ambapo mvua ilikuwa haijanyesha, akavuna. Pesa zao zikaanza kuhama zinamjia yeye. Ilishaagizwa financial transfer toka enzi na enzi. Fedha inatoka kwa wasio haki inakuja kwa wenye haki. Hivyo ndivyo imewekwa. Ila itakujaje wakati umeamua kukaa tu na hutaki kuamini? Yaani kusuka tu kunaweza kukufanya fedha ya wasio haki wengi tu ikujie, ila mpaka uwe umeamini, imani imejaa kwamba nafanikiwa. Kusuka tu kunaweza kukutoa. Kuchoma tu mahindi kunaweza kukutoa. Ufundi huu ulionao wa kujenga nyumba unaweza kukutoa, ila moyo wako uwe unaamini kufanikiwa.
Moyo wako usiamini kazi, usiamini biashara, usiamini chochote. Moyo wako uamini kwanza umepewa, unavyo. Masemitrela unayo, meli unazo. Ndipo utaenda mahali moyo wako utakwambia hapa tuanze kuchimba. Chimba kidogo dhahabu, chimba kidogo tanzanite. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kwa maana umebarikiwa. Hebu sema amen. Nimalizie tu na ilivyokuwa siku ile katika kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Alifanya kazi ya kuchosha. Wako wengi hapa mnafanya kazi ya kuchosha, yani hupati faida. Ndio maana unachoka, unaona bora nisiendelee na hii biashara, bora nisiendelee na hii ajira, kwa sababu hupati chochote. Lakini unajua siri ya kupata, na mpaka kazi yako unayoifanya uipende, usiwe na hali ya kuchoka. Unajua kwamba salamu za mihangaiko sio salamu yako, kwa sababu unatoka wewe kwenda kuwa baraka kwa wengine. Kwa hiyo lazima isiwe ni mihangaiko, lazima iwe ni kuenjoy baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe jitoe kwamba mimi ni chombo cha kufanya ufalme wa Mungu wa advance. Basi hiyo ndio siri. The moment Peter gave himself to be an instrument of the kingdom, hiyo siku aliyoamua Petro ajitoe awe chombo cha ufalme, asaidie kupeleka ufalme wa Yesu na kurahisisha kazi ya Kristo duniani, hiyo siku alivuna mara mbili mahali pale pale alipokuwa anakosa. Umenielewa? Hicho kiduka chako kitapasuka utakapoanza kufanya hilo duka. Wewe ni meneja tu, mwenye duka ni Bwana. Na kwa hiyo unatumia unachokipata hapo kuongeza ufalme. Kila siku mchungaji hapa, mchungaji Catherine hapa anaposema tumekosa mpaka tumeamua kupunguza vipindi, ungesema hapana mchungaji, vipindi msipunguze, mimi nitakuwa nalipa, uone kitakachotokea. Ila hutaki kufanya hivyo kwa sababu hujui njia za Mungu. Siku ile Petro alichukua chombo chake kinachompa fedha. Ni sawa na mtu awe kama hawa watu wa bajaji, ndio anapata pesa yake kwa bajaji, au watu wa taxi, anapata pesa yake kwa ajili ya taxi. Hasa niseme kwamba na kazi Manyoni, gari yangu imesumbua kidogo, hebu nipeleke. Anipeleke, aseme hata mafuta usilipie. Nikaenda nikahudumu huko, akanirudisha. Hivyo ndio maana alivyofanya Petro. Yesu akamwambia huwezi ukashiriki ufalme bure. Tweka kilindini. Nimefanya kazi ya kuchosha ila kwa neno lako. Utakapoanza kufanya vitu hivi, utafanya kwa neno la Bwana. Na kwa hiyo toka siku hiyo vitu vyako havitakuwa vya kawaida, kwa maana ni kwa neno la Bwana. Ukifanya kitu kwa neno la Bwana, nyavu zile zilikuwa zimechoka, lakini zilikusanya samaki kwa neno la Bwana. Mungu aliamrisha samaki watoke walikokuwa waje ndani ya nyavu za Petro. Mungu ataamrisha wateja waje dukani kwako. Utashangaa mali ambazo hujaziuza miezi miwili utaziuza kwa wiki moja. Utashangaa zile mali ambazo walikuwa watu wakiuliza uliza wanaondoka huku wanabeza, zitakuwa watakuja watu kuzichukua kwa wingi mara moja. Anza kufanya wewe ni meneja anayesimamia duka ambalo sio lake. Mwenye duka ni Bwana Yesu. Na kama Yesu ndio mwenye duka, huzuii fedha ya duka kuendesha kazi za ufalme, kwa maana ni lake. Anza kuona hivyo, hilo shamba ni lake yeye. Anza kuona kwamba hiyo mifugo ni yake. Anza kuona hiyo biashara ni yake. Halafu usizuie chochote unachoona kinafaa kuifanya kazi ya Mungu. Uone vile ambavyo shughuli zako zitafanikiwa, kwa maana ni kwa nguvu itokayo juu utawezeshwa. Hebu sema amen.
Tuishie hapo, somo limebaki kipengele kimoja, takuja kukazia maarifa. Simama tumshukuru Mungu.